Na kisa cha wanawake waliomfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mwambia ya Rasulullah, na sisi tunataka kwenda vitani kupigana. Ilivyozoeleka ni wanaume ni wenye kwenda viwanja vya vita na kupigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupata shahada. Wanawake kwa kuwa na wao wanataka wawe na daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watambuliwe himma yao katika kuitumikia dini ya Mola subhanahu wa ta'ala, wakawa na wivu, kwa nini sisi hatuendi vitani? Wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, ya Rasulullah, kwani sisi hatuna vita? Na sisi tunataka vita, tunataka jihad kwa ajili ya Mola subhanahu wa ta'ala. Mtume akamwambia, mnayo vita, alaykunna aljihad, vita mnavyo, lakini jihadi yenu la qitala fihi, hakuna kupigana ndani yake. Wanawake akasubiri Mtume amwambie nini, akamwambia al-umra wal-hajj, kufanya umra na kuizuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wake zetu, mama zetu, madada zetu wakiwa wana uwezo, hija ya jihadi yao kubwa ni kwenda kuizuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, imma ni umra, imma ni haji. Kwa hivyo si wewe tu mwanamume, angalia mama amefanya hija na ujue ni jihadi yake, dada amefanya hija ujue ni jihadi yake. Ikiwa uwezo uko, basi mwandalie aende akazuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala.